Ndugu mtangazaji, mimi kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, lakini kabla pia nikishukuru sana chama changu cha Mapinduzi kwa kuniamini na kurejesha jina langu, lakini washukuru sana wajumbe wa mkutano huu mkuu wa UWT kwa kuniamini na kunichagua kwa kura za ndio na kutokea mshindi wa kwanza kwa hatua ya kwanza. Na niseme kwamba nimeridhika na uchaguzi ulivyoendeshwa. Uchaguzi ulikuwa wa huru na haki, lakini hakukuwa na manunguniko, ulikuwa wa wazi. Kwa hiyo tumejiridhisha ni kutokana na misingi ya chama. Leo sina maneno mengi ya kusema. Nashukuru chama changu cha Mapinduzi, Mama Samia mitano tena na Dr. Mwinyi mitano tena. Na kuchaguliwa kwangu sio mwisho wa safari. Sisi ni walinzi wa kura za Mama Samia na Dr. Mwinyi, na safari ndio imeanza hapa. Tunakwenda kuzilinda kura za Mama Samia na Dr. Mwinyi, maana tayari wanazo za kutosha, lakini sisi ni walinzi na hatutovaa makoti au mabega ya kusema tunasherehekea ushindi wetu. Tunakwenda kulinda kura za Mama Samia na Dr. Mwinyi. 28 tuna tik Oktoba.
Na mheshimiwa, tunafahamu ushindi wako unakwenda moja kwa moja kuwasimamia wanawake wa mkoa huu wa Kaskazini, na wale kuchagua ni sehemu tu ya wanawake, ila wako wengi huko mtaani na wanatamani kusikia labda pengine kipi ambacho unakwenda kuahidi katika kipindi hiki chako cha pili cha uongozi.
Mimi niwaahidi wanachama wenzangu wa Chama cha Mapinduzi ambao wameniamini leo wakanipa dhamana hii kwa hatua ya kwanza. Niseme nitakuwa role model wa viongozi wangu wa kitaifa Mama Samia na Dr. Mwinyi. Na mimi ni mara pili ubunge huu. Waliona kipindi cha mwanzo nilivyotekeleza ilani, lakini waliniona nilivyojitoa kwa wanawake wenzangu. Kwa hiyo mimi huu nitakuwa ni mwendelezo. Watarajie makubwa tena kushuka chini kwenye matawi mpaka taifa. Chama kimeniamini, lazima nikiheshimu na lazima nikifanyie kazi, lakini lazima niwatumikie wananchi na wanachama wenzangu wa Chama cha Mapinduzi kwa kuhakikisha nafanya yale ambayo yanatakiwa.
Tumeshuhudia wakati wa uandikishaji, wazazi wa uandikishaji, mmekuwa kipaumbele, na wewe ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wakizunguka hapa na kule kuhakikisha kwamba unahamasisha.
Leo kazi.
Sasa tunaelekea katika zoezi la kura huko panapo majaliwa, na tayari umeshapata nafasi ya kuwakilisha wanawake panapo majaliwa. Labda pengine tutarajie nguvu zitaongezeka zaidi ya awali, ama nini kikubwa zaidi tutarajie kwa ajili ya ushindi wa Chama cha Mapinduzi na marais wote wawili?
Mimi niseme tutarajie makubwa kwenye kuhakikisha ushindi wa Mama Samia na Dr. Mwinyi wa kishindo haujawahi kutokea. Na hili jeshi kubwa uliloliona la wanawake wa Chama cha Mapinduzi, huu ni ishara tosha ya Oktoba kutiki. Tunamhakikishia Mama Samia na Dr. Mwinyi Pemba itaongoza na haitofanya makosa.
Kwanza mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu mpaka hapa nilipofikia na ushindi huu, lakini pili ni washukuru wajumbe wote ambao wamenipa kura za ndio na kuniamini, lakini vile vile mchakato umeenda vizuri, tulipewa kura kila mtu ya kwake na ikaonyeshwa, kila mtu alikuwa hana malalamiko. Lakini vile vile tunasema kwamba tumechaguliwa kuwa wajumbe ili kuweza kumsaidia Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, lakini vile vile kumsaidia Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ili kuweza kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi hususan kwenye Umoja wa Wanawake Tanzania. Kwa hiyo naahidi kuweza kukitumikia chama changu kwenye masuala mazima ya umoja wa wanawake, sio tu wa Chama cha Mapinduzi, lakini wanawake wote ambao wametuzunguka, ili kuweza kuhakikisha vitendo vyote vya udhalilishaji kwa wanawake, lakini pia na maendeleo ya wanawake, lakini pia kumuunga mkono rais wetu wa Zanzibar kwenye masuala mazima ya ushindi Oktoba 25, tumesema tunatiki, lakini pia kuweza kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kama inavyotuelekeza. Kwa hiyo nashukuru sana na niko tayari kuwahudumikia wanawake wenzangu wa mkoa wa Kaskazini Pemba.
Ni kipindi chako cha kwanza, hebu tueleze kabla ulitegemea hichi ambacho unakwenda kushuhudia leo?
Kwa kweli ni kipindi changu cha kwanza, lakini mimi ni mjumbe wa mapambano dhidi ya ukatili wa kijinsia wanawake na watoto Tanzania. Kwa hiyo nadili sana na wanawake wa hapa, kwa hususan kwenye masuala ya udhalilishaji. Kwa hiyo nilikuwa na vision kubwa kuweza kufika huko ili kuweza kuwatetea zaidi na zaidi. Kwa hiyo nimefurahi sana na nawaahidi kwamba sitoharibu.